Huku tu yani unakula kula mindizi ya maisha yaelewe. Changamka shoga, changamka muda huu.
Karibu.
Asante. Vipi?
Poa, pole na kazi.
Ah, wewe acha tu.
Husna,
Abe.
huyu ndo Brighton mume wangu.
He. Brighton. He. Brighton.
Husna. Za masiku.
Safi za kwako?
Safi tu.
Jamani, mimi nipo ndani mama.
Haya mama watoto. Husna, za masiku.
Nzuri tu.
Karibu sana nyumbani.
Asante.
Ah, aisee. Toka shule. Aisee, karibu sana. Mimi ndio naishi hapa. Karibu sana Husna.
Asante, nishakaribia.
Haya, mimi nimetoka zangu shamba hivi. Ngoja basi niingie nipumzike kidogo. Maana nimechoka sana.
Umekuwa mkulima mwenzangu.
Ah, tafanyaje jamangu? Sio wote tumesoma, tunatakiwa tufike mbali. Ndio maisha yetu.
Da.
Haya rafiki yangu, basi mimi niko ndani.
Haya, asante.
Haya. Vipi mke wangu? Umeshindaje? Huyo shoga yako huyo? Nakwambia sasa hivi umekuwa una marafiki ambao tumesoma wote.
Sasa si rafiki yangu wa shule au?
Haya. Sawa.
Hivi huyo ndio miaka ya elimu.
Husna.
Abe.
Husna shoga yangu, nimekuacha mwenyewe jamani. Pole.
Hamna, hata usijali. Njoo, njoo nikwambie.
Tena wewe uishiwi.
Njoo nikwambie shoga yangu. Kumbe ndio mume wako.
Ndio, ndo mume wangu huyo, ndo Brighton.
Mbona sijui. Yaani sasa unaishi na mwanaume mtu hana hata kitu chochote, anategemea mashamba huku si nini. Ndio anategemea mashamba, mtu mwenyewe arudi shambani hana kitu chochote cha kupokea. Unaishije wewe jamani? Sasa unasikia shoga yangu, nikwambie kitu. Ngoja ngoja nimwangalie mume wako, sijapana tusikie. Sasa unasikia? Kesho nitakuja tuongee vizuri. Sawa shoga yangu?
Sawa.
Sawa basi mimi naenda, nitakuja kesho.
Ah, karibu.
Aya.
Hivi mbona kama naingia kwenye mtego wa Husna hivi? Yaani kisa 20,000 tu tayari nimeshaanza kumuelewa jamani. Hivi nimwache mume wangu nikaanza kufanya kazi ambazo hata sijawahi kuzifanya kweli? Hapana. Yaani hapa kesho akija namkatalia hapa hapa mazima. Mimi siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu ya ujinga.
Eddie Monda again. Nova. Sina la mimi, mapenzi yananitesaga.
Nakuachaje wewe mwenyewe, si unajua maisha yetu haya, mimi mpaka niende nikachukue nani? Nika katekate ndizi kule tuje tule jioni. Sawa. Kwa mnyonge.
Nikae naumwa.
Wewe nenda hapo, nenda hichi kishamba cha jirani hapo. Kata hata nani chuma hata nani chuma miogo ile. Chimba chimba miogo hata miwili mitatu, chemsha, mimi jioni narudi na ndizi. Sawa. Usinune basi mke wangu na wewe. Ah. Sawa.
Bye.
Ah, baadaye mimi ndani wahi ngedere. Unajua yale mahindi yale yenyewe tukikosa yale mahindi hapa njaa tena.
Sawa, kazi njema.
Ah.
Brighton.
Mimi nilikuwa nampenda tangu shuleni.
Sina la mimi, mapenzi yananitesaga.
Mimi nilikuwa nampenda tangu shuleni, leo naishi na Irene. Kumbe ndio maana alikuwa ananikataa, kumbe alikuwa na mpenzi wake. Hapana, mimi siwezi kukubali.
Najituliza kwake kasuku, taki maneno, taki maneno, anachopata kinamtosha, kinachonichosha nyumbani kwao wamezidia ukali, nifanye nini ili wapate tulia? Nyumbani kwao wamezidia ukali. Yes, wewe kabisa wewe. Wewe vipi? Hebu inuka hapo. Fanya kazi. Mbavu kabisa wewe. Kwenye hela unajifanya wewe kwenye hela safi. Ila saa hizi una matatizo gani kwenye ulimi wako? Usinyoshe kidole hivyo mimi na fanya kazi tu hai saa hizi, angalia saa hizi ngapi? Angalia jua lilipo. Wewe unakaa tu hapa eh? Unapiga nne. Si ndio? Wewe bosi wangu wewe.
Kila mtu ana kazi yake.
Kazi yake? Kazi yake? Ili shamba la nani? La kwetu? La kwako? Jana bosi ananifuata, wewe unazua, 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 unazua na kutafuta kila muda na kutafuta wewe kwa ajili ya kazi ya watu. Haya, hiyo hela mimi nalilipa peke yangu. Haya, hela hajamalizia kwa sababu yako wewe. Alafu ananiambia kila mtu wewe. Sasa unaona hilo koyo? Hey, hujanijua eh? Sasa subiri. Twende tuwafanye kazi. Hela yenyewe hajamalizia. Eh? Kwa sababu yako wewe.
Hela. Tulia. Kanipa mimi kwa sababu
Basi basi twende huko. Basi basi twende kwanza. Chukua panga bwana rafiki yangu, wewe sana nakupendaga wewe. Kwenye hela tena hapo. Wewe kakupa zote?
Ndio.
Twende sasa huko. Sasa mambo si ndio haya. Kumbe ulikuwa umekaa na vitu. Eh? Umekaa na vitu hapo usemi. Leo kuku leo, au si? Leo kuku, eh? Watanitambua mimi. Aha.
Masuala ya kuku weka mbali.
Niweke mbali masuala ya nani ya kuku wakati hela naiona? Kwanza hesabu hapa mapema. Usinichanganye mimi. Fanya mambo kwanza. Si nikae pozi gani? Leo mimi itapata koma.
Shika.
Mbona sikuelewi? Nyingine kwa?
We uvivu. Hiyo bado mimi nakudai.
Yaani na hii buku hii unataka tu ichange hapo nikupe 500, si ndio?
Ndio.
Wewe unachukuliaje?
Shenzi. Mama ulikuwa unijua
shenzi. Wewe songelea nyumbani. Wewe kumfanyia upuzi. Wewe unachukuliaje kwanza?
Yaani kubebwa la.
Unasemaje? Beba. Bafu. Haya. Tunaenda kuongea au nichukue kwa nguvu? Usiniangalie hivyo, mimi nishachafuka hapa.
Utani? Huwa ndugu yako.
Usiniangalie hivyo, mimi nishachafuka hapa. Unaleta masiara kwenye hela.
Utaniua ndugu yako.
Unaileta hiyo hela au nichukue kwa nguvu?
Ngoja tuongee. Yataisha tu ndugu yangu.
Bakupelekesho kama jeshini. Nataka kutoa roho. Hela. Twende huku. Kaa pale. Hapo ulete hesabu ya hela hapo. Sasa hivi na kuchafua. Sasa hivi huku watakuta maiti. Nakwambia usiniangalie hivyo, njoo kae hapa tuongee ishi ulivyosema tuongee. Na hakuna maongezi hapa, hapa hela tu. Tunaongea nini? Nyau. Unaniangalia nini? Watoto kama nyewe chikia hapa. Leta uni kwenye hela. Mtu mwenyewe na anaota hela. Na mpango wa kununua gari. Juzi tu nimeenda kuuliza bei. Sisi ndo naungaunga hapo unaleta utani. Sasa ndio. Utaona. Mpaka uvurugwe, uchafuliwe. Hivyo nilivyokuvuruga, tungekuwa ndo tunafanya kazi vile. Sasa hizi tushamaliza, tuna madili mengi. Sasa kwa sababu umenisumbua, nitakufikiria.
Nione huruma.
Huruma. Wewe kaboko hiyo. Wewe si uliona 5,000, 5,000 ukiwa nayo wewe unashangilia. Sasa sikia maumivu niliyokuwa nayasikia ulipokuwa umenipa hiyo buku. Alafu unanidai 500. Naenda kuchange baadaye, ikitoka kitambaa cheupe huko. Kuku.
Utauana. Kuku. Mimi hela yangu.
Unakumbuka ule mtama?
Basi basi. Basi utaniua.
Umesahau ulikotoka, hujui unakokwenda.
Bryson.
Mbona hivyo? Na umejuaje kama mimi nipo huku shambani?
Mimi nimekufuatia tangu kule nyumbani kwako.
Ai. Kuna shida gani?
Hakuna shida.
Sasa mbona umenifuata mpaka huku shambani? Na nani kakuelekeza huku shambani kwangu?
Jamani Brighton. Unajua kama nakupenda tangu shuleni nilikuwa nakwambia nakupenda. Kwa hiyo bado nakupenda, kwa sababu mimi sikutarajia kama tuje kuonana tena. Bahati nzuri tumeonana.
Unajua mimi mpaka sasa hivi sijakuelewa. Yaani kwamba una maana gani? Unamaanisha nimwache mke wangu niwe na wewe?
Hapana, mimi sio kwamba nimemaanisha uachane na mke wako.
Husna, unanipa wakati mgumu sana. Sababu kwanza hata mimi sikufikiria kama ulivyokuwa unanipenda shule ulikuwa serious kiasi hicho. Nilijua tu ile kwa utoto, labda ukikua utakuwa unaendelea na mambo yako basi hivyo tu. Lakini kama kumbe bado unanipenda kwa sasa hivi, naomba unisamehe kwa sababu nimeshaoa.
Sawa, umeoa. Mimi nahitaji tu kuwa mpenzi wako basi, sio lazima unioe. Najua umeshaoa sababu tulipotezana muda mrefu. Tumekutana sasa hivi tushakuwa watu wazima. Wewe una mke wako na mimi ndio hivyo, maisha yangu hayaeleweki, sina hata mpenzi kwa sababu nilikuwa nakupenda wewe, sikupata mpenzi mwingine wa kumpenda zaidi yako. Nakuomba tu nikubalie Brighton, mimi nakupenda.
Sasa nawezaje kuwa na wanawake wawili kwa hali yangu hii eh? Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi? Yaani wewe fanya hivi, wanaume tupo wengi sana hapa duniani. Hata kama unanipenda mimi sikatai, lakini wanaume wengine wapo. Hebu jaribu kuangalia mwanaume ambaye anaheshima, mwanaume ambaye ukimpenda anaweza akaheshimu hisia zako na akakupenda kama wewe unavyompenda. Hebu angalia ulivyo mzuri eh? Mimi nitakupeleka wapi? Angalia nilivyo. Na mimi kazi zangu ndio huko shambani. Yaani hivi unavyoniona ndio kazi zangu hizi. Nikilima, nimekata ndizi, nimechimba miogo, mwanamke ile tunaenda tunakula na maisha. Mimi yule mwanamke anaweza kunivumilia. Maisha yote nitaishi naye. Lakini wewe hivi ulivyo mimi nitaweza? Eh? Mimi sina hela, sina, yani nina maisha hivi ya shambani. Nitaweza kweli? Eh? Mwisho wake utakuja unikimbie mimi kwa sababu ya njaa. Wewe endelea tu na maisha hayo ulionayo. Ila pambana, muombe Mungu atakupa mwanaume ambao unaendana naye. Mimi ni maskini aisee.
Brighton, wewe usijali maisha uliokuwa nayo. Mimi nimekupenda hivyo hivyo, hata kama hali ni ngumu, tutapambana tu, hicho hicho utakachopata tutagawana na huyo mke wako, tutaishi tu hivyo, usijali wala kuhusu mimi.
Unanipa wakati mgumu sana, lakini fanya kitu kimoja, wewe nenda, maana mke wangu sio muda anaweza akaja shambani. Nenda, alafu ngoja mimi nijaribu kukaa nitafakari hili, maana mimi mke wangu nimetoka naye mbali sana, alishawahi kunipata matatizo makubwa, alinivumilia, hakuniacha mpaka leo nipo naye. Kwa hiyo nitajaribu nikae chini nitafakari. Kwa hiyo wewe nenda tu, maana hata hapa akitukuta italeta shida kidogo.
Sawa.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya.
Sina la mimi, mapenzi yananitesaga.
Brother.
Vipi?
Safi.
Haya, na nini tena? Maana wewe uishi mambo kila siku, mara hili mara lile. Haya, kuna nini? Kuna jipya gani leo? Maana wewe kila tukikutana ni una jambo, mambo yenyewe unaongeaga umalizi. Haya, leo kuna shida gani?
Kuna mdada nyumbani.
Mdada?
Ndio.
Amfanya nini?
Shauri Shemeji.
Mkangu mimi?
Ndio.
Anamshauri nini?
Kuna dada kavaa suruali juu, kavaa tisheti, anamshauri shemeji akuache wewe.
Wapo nyumbani sasa hivi?
Ndio.
Atakuwa ndio huyu mpumbavu shenzi kabisa. Sogea.
Odi. Odi.
Ehe, we kirusi. Ishia hapo hapo, usisogee hapa. Sijui unanielewa?
Unaniita tena mimi kirusi? Ninayekusaidia maisha yako unaniita mimi kirusi. Kwani kuna nini shoga yangu mpaka unianze kuniita mimi kirusi?
Sikiliza wewe mwanamke. Usizani kama mimi sijui una lengo baya na ndoa yangu. Sijui unanielewa? Mimi nampenda mume wangu. Kwa hiyo unakuja hapa ili uniandanishe mimi na mume wangu. Kaa mbali na maisha yangu, nimeshakwambia. Kaa mbali na maisha yangu. Mimi na mume wangu tunapendana na nimeridhika na maisha yake haya haya niliyomkuta nayo. Kanioa, nimemkuta yupo hivi hivi. Kwa hiyo leo usije kuniambia habari zako hapa za viela vyako hivi 20,000 sijui vinini, mimi havinibabaishi.
Hili ni shoga yangu. Au ulimwengu kuloga. Mimi ndio kutengeneza mazingira mazuri ya maisha, unaniona mimi mbaya. Kwanza huyo maskini wako yupo au hayupo? Kwanza ngoja nikae kwanza nikuambie vizuri we dada. Sasa hivi mambo ya hela sio kutamani wanaume wasiokuwa na maana, ndugu yangu. Hey, hebu shika kwanza, nimekuletea zawadi. Shika, angalia shoga yangu. Angalia kwanza jinsi ninavyokupenda, lakini hata upendeki mtu mwenyewe jamani. Nikufanyeje wewe jamani, rafiki yangu? Hebu angalia kwanza.
Kwa hiyo ndio kaona unipoze na hivyo vinyama vyako.
Nimekuletea kitu kizuri bado tu ukubali shoga yangu. Hivi unaona mimi mbaya wako? Mimi sikuwazii mabaya, nataka utengeneze maisha. Unaenda huko sio kwamba unaachana na mume wako, unaenda kutafuta hela, unarudi kumliwazaliwaza tu. Wewe unaendelea na mambo yako ya hela huko. Ya shoga yangu, huko kuna hela. Unaona tu na mwanaume mmoja mihela kama yote. Mimi jana nimepata danga langu nakwambia. Mimi mwanaume mmoja tu 800,000. Kwa nikasema leo ngoja nipelekee zawadi shoga yangu, nimemkunulia kilo ya nyama hiyo. Nimekuletea na hela hii hapa. Kuna shida gani mtoto wa kike wewe? Shika, hebu hesabu hii.
Wewe usina hii hela yote unanipa mimi?
Eh.
Sawa mwenyewe umebaki na nini jamani?
Wewe unasema hizi hela hizi nimekupa tu kama hela yani ya matumizi. Sisi wenzako tuna hela. Nakwambia unaona na mtu na mwanaume mmoja kwa siku moja naingiza 800,000.
Shoga yangu na mimi nipeleke. Sio kwa hela hizi, yani umeshanivuruga.
Sasa ndio mambo hayo. Unajibana bana, unajifunga funga, sijui nampenda. Unapenda nini sasa? Hakuna mapenzi, tafuta hela. Unapenda mpaka lini? Siku akifa yule mwanaume utaishije? Hata asipokufa hivi kila siku mnakula mindizi. Unaridhikaje na maisha ya ndizi ndugu yangu?
Shoga yangu, mapenzi mapenzi, pesa naye pesa na nafasi yake na mapenzi na nafasi yake. Mwanaume nampenda yule, hata hii pesa haina thamani kwangu, nitafanya tu kwa sababu mwanaume wangu hana maisha. Sijui unaelewa?
Sawa, mimi nimekuelewa. Utakuwa unafanya unarudi kwa mume wako. Kwa shoga yangu, unatumia pombe?
Hiyo pombe nimeanza kunywa lini?
Sasa hapo utakuwa ujifunze, maana hao watu Wanakunywa pombe afu na wanapenda mwanamke aliolewa.
Na pombe tena?
Unakunywa hata kidogo tu.
Au na sasa hapo mwenzako utanishinda kwa kweli. Mimi pombe hapana. Siwezi kunywa pombe.
Utakunywa tu kidogo, utajifunza, usijali, mambo mdogo mdogo utaweza tu.
Shoga yangu hapana. Mimi pombe siwezi kunywa.
Basi sawa, tutaongea kesho. Kesho nitakuja, sawa? Usijali, maana asije akaja mume wako akanikuta hapa mimi.
Haya, mimi hata sikusindikiza.
Haya, mimi naenda. Kesho nitakuja.
Sawa, karibu.
Haya.
Asante kwa nyama.
Haya.
Alifichike.
Kwenda kufua.
Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, pembe la ng'ombe, kikongo, kikongo, pembe la ng'ombe.
Lazima. Kaka, njoo, kaka, njoo, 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 njoo.
Ah. Kama ile muda wa kazi, watu ukishaona watu wanaenda kazini, kuitana kuitana. Shafika muda wa kazi, naanza kuitana itana. Vipi?
Poa tu.
Safi.
Ndio.
Unajipia gani saizi mchana huu mimi nawahi kazini?
Shida yangu mimi inaniuma. Yule mdada anashauri mke baza vibaya.
Wewe. Kaka sikuelewi. Eh? Mara mdada, mara inakuuma, mara sijui kaikaenda karudi. Haya. Mimi naelewa hapo, na hapo naelewa. Unamtaka? Inakuuma. Sasa kama roho inakuuma wewe unamtaka.
Baza, wewe mke wako anatokea mdada anamshauri akuache, ungefurahi.
Kwani wewe Mungu na yeye Mungu fundi kweli anasemaga fundi. Wewe unanipotezea muda, huna cha kuongea hapo. Hebu nipishe mimi niondoke. Unaona? Unanipotezea na njia. Wewe vipi wewe? Unalibia siku tu sina hela kitambaa cheupe mimi leo.
Tambalale, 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 kwa Yesu kuna milima. Ah, wife leo nimewahi. Yaani nimewahi hatari ngedere, nimeona hamna ngedere kule nikaona we. Sintania nikaaga wakati ngedere hamna. Nikasahau sintania bwana niendage nyumbani tu mapema. Vipi wife? Maana da? Leo naona kama wamenuna kweli. Wife vipi? Mamtu. Umeninunia?
Bana. Umenishtua kweli yani.
Wewe una matatizo gani?
Yaani nilikuwa mbali hapa mwenzio.
Yaani unaenda mbali, ulikuwa na nauli?
Acha
Mimi nilishakwambia acha mawazo.
Sasa mimi nitakaa bila mawazo mimi sio.
Sasa unawaza nini maisha? Maisha ndio haya haya. Wewe waza waza nini? Maisha ndio haya haya.
Karibu basi.
Asante.
Kiti hichi basi.
Maisha yenyewe yako wapi bwana? Nakaa unawaza waza. Mimi nishachoka huko, ngedere amenisumbua hapo na wewe tena unataka unisumbue.
Ah, kusumbua nini?
Ngedere ananisumbua sana.
Vipi maendeleo ya shamba mume wangu?
Yaani mke wangu wewe acha tu. Sijui kule shambani amekuja ngedere mpya. Yaani unatega ile mitego ile ya ngedere. Unatega huku wanapita huku, unatega huku wanapita huku. Yaani zigizaga. Nafikiri waliwahi kutupatia hiyo mbegu ya mahindi.
Walivyokomalia yani kuchukua hayo mahindi yani. Wewe acha. Unacheka nini?
Nacheka na hiyo ngedere mpya.
Yaani ngedere anasumbua.
Oh, unafurahisha. Ngedere mpya. Sawa, vipi lakini maendeleo ya mahindi?
Hivyo hivyo mke wangu. Najua kwa kule bondeni kwa sababu mahindi yamekaa vizuri, Mungu anaweza akajalia tukapata kidogo.
Jamani, Mungu atusaidie na sisi mwaka huu jamani.
Asante.
Wenyewe. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Asante.
Usna.
Shoga yangu.
Karibu, vipi?
Asante. Asante shoga yangu, naona leo umedamshi, umependeza. Yaani umebadilika kama sio wewe. Sasa leo nimekuja na mchongo shoga yangu, njoo nikwambie.
Wewe tena kila siku michongo.
Ndio, si unajua maisha yetu bila michongo huwezi kuishi. Leo nimekuja na mchongo. Yaani leo kuna laki hizo 200,000 leo. Unatakiwa uishi nazo wewe hapo.
Shoga yangu, mume wangu hata anarudi mwenzako vuka shetani. Sasa hapa ngoja. Hiyo 200,000 shoga yangu ndo mara moja au naenda kulala usiku kucha kwa maana unajua tena mimi mke wa mtu.
Yaani wewe haulali. Yaani dakika 2 tu unapewa chako. Lakini lazima unywe kidogo pombe.
Shoga yangu, sisi ni kama sinywi pombe.
Yaani kidogo unakunywa kidogo tu mradi upokee. Ile 200,000 uogopi.
Kwanza kufanya mapenzi mpaka unywe pombe?
Kidogo tena unywe sana, ni kumfurahisha tu yule mtu. Tena anaweza kukupa zaidi ya hiyo 200,000. Unakuja hapa nyumbani kwako unapaona papya, nakwambie na hizo hela. Hivi unachezea hela wewe? Mimi nataka nikutengenezee maisha sasa.
Haya, nitajaribu tu, lakini shoga yangu pombe mwenzako hata sinywaji. Nitafanya tu kwa sababu nataka hela. Shoga yangu unavyonikuta ndo nimetoka kuoga hapa, nimevaa hivi. Sina hata nguo nyingine. Kwa hiyo hapa hivi hivi ndo nishajiandaa. Kwa hiyo nisubiri tu nikafunge mlango tuondoke. Ila sichelewi. Mume wangu akawia hata kurudi shamba.
Hauchelewi.
Tusiongee sana.
Ila shoga yangu bwana, utafute ununue nguo. Yaani hivyo ndio umeshajimaliza, yaani umejimaliza hapo ndio umependeza.
Kwa hiyo sio nguo hizi.
Twende bwana, utakuwa utafute nguo za maana, hata ukivaa unaonekana.
Wewe naye unaninanga.
Twende, twende utafute hela, acha kushangaa.
Unakokwenda watoto. Haya, nimeenda zangu kuwinda huko. Watoto naye yupo hapo ndani. Hey. Oza. White, eti white. Wife. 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 Mbona ameenda? Anza utani. Ondoka, ondoka. Naacha nyumba peke yako. Wakiiba kuku. Wife. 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 Mmezuia kuondoka huyu. Wife. Bana.
Kweli nyumbani anaacha. Sasa kama hivi kaacha redio. Kaacha redio. Chaji. Mtu anaondoka bila taarifa hapa nyumbani. Sisi mtu kuondoka hapa nyumbani. Huyu leo anachokitaka atakipata. Nakaa hapa hapa mlangoni. Yaani siondoke hapa mpaka aje. Hawezi kuondoka ondoka tu anaacha kuku ameacha peke yake. Eh? Kila kitu vitu vipo nje ameondoka vuru vuru. Ana kera sio. Anatoka nimemuoa huyu mwanamke mimi sijawahi kumpiga ila leo. Hiki ninachokiona ni kweli au naambiwa? Unajifunza mitembeo mipya eti? Sio unaniigizia, usiigize. Sawa eh? Naweza kuona mtu yuko serious hapa. Wewe una shida gani? Hebu kwanza subiri. Hebu wewe. Wewe simama. Simama. Mbavu. Simama. Shenzi. Simama. Ah. Amka. Mka eh. Maskini ya Mungu. Ananuka pombe jamani. Unakunywa pombe? Ah. Unakunywa pombe? Tangu lini wewe ukanywa pombe? Eh? Ale wewe amenikuta. Simama. Wewe unaona unaleta masiala. Simama. Yaani unywe pombe usinywe pombe, naishi na wewe na uniambii kitu. Eh. Simama punda wewe. Leta masiala. Twende ndani ukalale. Unakunywa pombe unywe pombe mimi sielewi. Nachojua mimi utazinduka utaniambia.
Eddie again. Nova.
Sasa mke wangu, wewe jana umeondoka tena bila kuaga, alafu umerudi umelewa. Yaani ilikuwaje ukarudi umelewa?
Wewe unaniuliza kama nani?
Eh?